Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe mbinu nne ambazo zimewasaidia watu wengi wapate watu serious kwenye maisha. Inawezekana umekuwa ni mhanga wa kusalitiwa, kunyanyaswa, kuteswa na kuonewa kwenye mapenzi. Sasa mbinu hizi nne zikusaidie leo ili umpate mtu sahihi ambaye yuko serious. Cha kwanza, lazima uwe tayari kutambua ishara nyekundu za mtu ambaye ni hatari. Kuna ishara nyekundu watu wengi wanazipuuza kwa sababu wamempata mtu wakampenda, wakamwona anafaa kwao kwa macho yao, wakaamini ndo kila kitu. Lakini tunashindwa kuelewa kwamba kitu ambacho ni cha thamani huwa hakionekani kirahisi kwa macho, lazima uchunguze kuliko kile unachokiona kwa macho. Watu wengi tunaona uzuri, watu wengi tunaona uhandsome, watu wengi tunaona maisha anayoyaishi, starehe, watu wengi tunaona vitu anavyomiliki, lakini huchunguzi kujua moyo wake ukoje, kwa sababu mwanzoni atakuonesha mapenzi, lakini kwa sababu anahitaji kitu. Kwa hiyo akishakupata ataanza kutumia vile vitu kukunyanyasa, lakini ungeweza kumchunguza ukajua ndani ya moyo wake ana asilimia ngapi kwako. Hapo ndipo ungeweza kujua. Lazima ujue namna ya kutofautisha kati ya love na lust, tamaa na mapenzi ya dhati. Mapenzi ya dhati ni mtu ambaye yuko tayari kujitoa kwa ajili yako, kuwa tayari kufa kwa ajili yako, mwema. Lakini huo wema utauonaje? Kwa kuchunguza tabia na kuanza kumchunguza zaidi. Lakini ukitanguliza kuona vitu, ukashawishika, kakuhudumia, baadaye ukalewa na kudata na kuchanganyikiwa, lazima baadaye chozi litakutoka tu. Lakini kitu cha pili, lazima usibebe imani 100% kwa mpenzi mapema kabisa kabla ya ndoa. Watu wengi tumekuta tukiwaamini wapenzi wetu, tuko tayari kuwapa chochote wanachokihitaji, tuko tayari kufanya nao vitu vingi na kutoa udhaifu wetu, kutoa siri zetu za ndani, kufanya kila kitu kinachostahili kufanywa kwenye ndoa, tunamwachia maisha yetu mpenzi wetu. Lakini unapofanya hivyo, ina maana unamfanya akuzoee, unamfanya akuelewe, akuone wa kawaida, unamfanya mwishowe akuchoke, kwa sababu vile vitu ambavyo angeweza kuvitambua kwenye ndoa amekuja kuvijua mapema. Kwa hiyo kuna udhaifu ataugundua, kuna hali isiyofaa ataigundua. Hiyo itakuwa ni chachu ya kumfanya akuache mapema na kukukimbia. Lakini cha tatu, lazima uondoe mawazo ya kusema kwamba una bahati ya kumpata mtu fulani, una bahati ya kupendana na mtu fulani. Kwa hiyo ukishatengeneza ile mentality ya ubahati bahati kwenye mapenzi, ina maana utamfanya yule mtu avimbe kichwa, utamfanya yule mtu akunyanyase, utamfanya yule mtu akutese. Kumbuka mtu kuja kwako alikuona wewe ni wa thamani. Kwa hiyo unapoanza kuhisi una bahati kuwa na mtu fulani, ina maana wewe mwenyewe unajishusha thamani, alafu unampandisha yeye. Kwenye mahusiano, mtu anayepandishwa thamani anamnyanyasa na kukandamiza yule mtu aliyejishusha thamani. Kwa wewe una hadhi ya kujipandisha thamani na kujiona na wewe ni bora kwenye mahusiano fulani. Ukitengeneza hiyo mentality na ukajijali, ukajithamini, ukajipendezesha, basi hiyo itakuwa ni tiketi yako ya kuzidi kufukuziwa na kupendwa zaidi hadi kupata ndoa kirahisi. Lakini kitu cha nne na cha mwisho, lazima uwe tayari kuziiga, kuzijua, kuzitambua na kuzizingatia kanuni za uchumba. Wanawake wengi, wanaume wengi hawazijui kanuni za uchumba. Ndio maana kila siku wanazeeka, wengine nyumbani, wengine wanakufa single, wengine wanazalishwa, wengine wanasalitiwa, wengine wanaibiwa, wengine sasa hivi ukishangaa, wengine wameibiwa hata mamilioni ya pesa, wengine wamenyanyaswa, anatoka kwa huyu anabebeshwa mimba, anakuja kwa huyu anabebeshwa mimba, na wote hawamuoi. Sasa mazingira ya hivyo yatakufanya wewe ushuke thamani na uwe kanyagio hapa duniani. Kuzingatia haya, oa na kuolewa kwa yule aliye tayari, sio yule unayempenda. Lakini cha pili, chumbia wengi ili uje umpate mmoja sahihi. Cha tatu, jipendezeshe kuliko kawaida, ndugu yangu, hakuna mtu anataka kitu kibovu. Cha nne, usiogope kupoteza. Ukiona hafai, piga chini mapema kabisa kabla ya kukuharibia kiwingu na kukuletea giza kwenye maisha yako, ili uje upate mtu sahihi ambaye mtaweza kufunga ndoa na mwishi kwa furaha na amani ya Mungu kwenye maisha yenu.
Lakini acha scarcity mindset, kuona kama nikishapata hiki nikikipoteza itakuwaje. Ndugu yangu, Mungu anakujua kuliko wewe unavyojijua. Usiende kibinadamu. Ona kitu kisichofaa Mungu akikiondoa, jua atatengeneza njia pasipokuwa na njia. Acha mashaka na hofu. Lakini hapo hapo usifuate mkumbo wa watu, ushauri wa watu, wewe nenda na huyu, nenda na huyu. Ndugu yangu, wengine wanaweza kukushawishi uolewe na mtu au uoane na mtu kwa sababu wanapata faida pale. Kwa hiyo usipotambua ufahamu wako na kujua mimi nataka nini kwenye maisha, utakuwa unaenda kama gurudumu, unapelekwa pelekwa tu ovyo. Usikubali. Lakini cha mwisho, muulize Mungu ili akupe mtu sahihi kwa kufuata kanuni zake, sheria zake na kuzingatia kutokubali kushiriki tendo kabla ya ndoa. Vitu hivi ukivizingatia, Mungu atakuwa upande wako na ataweza kukuangazia na kukupa kitu sahihi kwenye maisha kuliko kila siku kulazimisha, na mwisho wa mwisho unakuja kupata makapi yanayokuja kutesa maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Nataka nikukumbushe kuna vitabu vyetu ambavyo utavipata kirahisi. Kimoja cha jinsi ya kumrudisha ex wako haraka, mwanandoa wako, mwenzi wako ambao mmeachana na mnahitaji kulea watoto wote, mnahitaji kuishi wote kwa furaha. Lakini pia yawezekana ni mchumba ambayo ni maneno ya watu yalitokea ila bado alikuwa ni sahihi, unaweza kumrudisha pia. Lakini pia unaweza upone maumivu ya mapenzi. Kuna kitabu cha kuponya maumivu, kuna kingine cha kumteka akili mpenzi wako, mwenzi wako kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Lakini pia kingine cha jinsi ya kupata ndoa kirahisi. Kitabu hichi cha kupata ndoa kirahisi kimewasaidia mamilioni na mamilioni ya watu kupata ndoa mchana kweupe na kuwageuza wale wapenzi ambao walikuwa wameanza kuwakimbia wale watu waanze kuwaandama na kuwatafuta kama kumbi kumbi. Na wewe leo utaweza kufanikiwa. Vitabu hivi vyote shilingi 5,000, lakini kwa kimoja tunatoa kwa shilingi 3,000, lakini pia na gharama, na huduma ya ushauri ukihitaji pia utapata. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.